Jamii inafahamu kuwa kuna dawa na si kirutubisho.
Mm. Mm.
Sasa kirutubisho kimekuja kwa maana gani? Nini dhamira yake na kina ufanyaji kazi upi katika mwili wa binadamu? Kwa hiyo tungependa kufahamu maana ya kirutubisho. Kirutubisho ni nini?
Tunapozungumzia kirutubisho tunamaanisha ni viinilishe ambavyo tunavipata katika vyakula ambavyo tunakula kila siku ambavyo vinasaidia katika kufanya mwili wako uwe na afya njema.
Mm.
Ndio maana ya kirutubisho.
Mm.
Lakini sasa virutubisho hivi unaweza ukavipata kutoka kwenye vyakula tunavyokula, lakini unaweza ukavipata pia katika mfumo wa vidonge ambavyo vimetengenezwa kwa lengo la kwenda kumpatia kitu fulani mtu ambaye anapungukiwa hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapata virutubisho kutoka kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku.
Ndiyo.
Umekula mayai, umekula nyama, umekula samaki, umekula matunda, umekula mboga za majani, unaweza ukapata virutubisho. Lakini pia unaweza ukapata virutubisho kutoka katika vidonge vilivyotengenezwa kwa dhamira ya kwamba kama umepungukiwa kitu fulani na ukapata matatizo ya kiafya, basi ukipatiwa hicho kitu utaenda kutatua lile tatizo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kawaida binadamu anashauriwa kuwa anapata virutubisho katika kiwango fulani. Kwa hiyo inapotokea mfumo wako wa lishe au magonjwa ulionayo yanakukausha hivyo virutubisho, hali itakayotokea ni kwamba utaingia katika mazingira ya kuumwa magonjwa fulani ndani ya mwili wako.
Mm. Mm.
Ndipo sasa inakuja faida ya kutumia virutubisho fulani, vitu vilivyotengenezwa katika mfumo wa vidonge kwa lengo la kwenda kumrutubisha mtu kitu ambacho anapungukiwa ili kutatua tatizo linalomsumbua.
Mm. Ndiyo. Tungependa utufafanulie zaidi kwa sababu watu wengi wanavyoona vidonge, wanavyoona unga unga, wanavyoona maji huwa wanaashumu kuwa ni dawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini virutubisho vimegawanyika katika mfumo wa unga, katika mfumo wa vidonge na katika mfumo wa maji, wakati lengo ni kuwa ni kirutubisho?
Mm. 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 Kila mtu anaweza akaamua kupata virutubisho katika mfumo gani, lakini wengi unakuta wanaogopa vitu ambavyo vinaonekana katika mfumo wa vidonge, lakini haina maana ya kwamba virutubisho ni dawa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Dawa namaanisha ni zile dawa kama dawa za kemikali, amoxicillin, labda hizi dawa zingine ambazo zinatibu labda UTI, zinatibu typhoid au zinazotibu kisukari.
Mm.
Hizi sio dawa, hivi ni chakula ambacho kimetengenezwa katika mfumo wa vidonge, lakini pia kinaweza kikatengenezwa katika mfumo wa maji, lakini pia kinaweza kikatengenezwa katika mfumo wa unga.
Mm.
Kwa hiyo inategemea tu wewe unajisikia kupata kirutubisho hicho ambacho umepungukiwa katika mfumo gani.
Mm.
Ndio maana kuna vitamini D za kuchanganya kwenye maji, ndio maana kuna vitamini C za kuchanganya kwenye maji, ndio maana kuna collagen vidonge, kuna collagen unga.
Ndiyo. Mm.
Vyovyote utakavyotaka, lengo tu uingize vitu ambavyo unapungukiwa mwilini.
Sawa sawa.